Kabisa. Hawa jamaa ujue tumewapiga mtego. Walikuwa hawataki kuja kucheza na Yanga. Sawa. Ndio maana uliona kipindi cha kwanza walikuwa wanasuasua. Lakini kilichotokea ni kwamba tuliwaambia mkifungwa hapa manake mmetukimbia. Kwa hiyo akawa wanatuonesha kwamba sisi hawajatukimbia. Mwisho wa siku wanaenda kukutana na mtumbwi wa vibwengo Yanga Afrika.
Na shamba fulani hivi waliokataa goli juzi. Na hasira nao
Sasa magoli hayo utawafunga kwa Baka yupo katikati mwa mnyeto, utafunga vile? Yaani unazurura peke yako uwanjani. Wachezaji wao wale ajabu ajabu. Simba haina wachezaji, niamini mimi. Mlandege. Mlandege. Ngoja ukutane na Yanga Afrika, si tupo hapa. Hii ndio Yanga Afrika. Tupo kwa ajili ya kuwatetea Mlandege na kuwapigania wadau wote wa soka. Simba ni timu mbovu, mbovu, mbovu. Kama uamini njoo tarehe 29.
Ulimcheka jana mwalimu wa Simba jana, lakini leo tumeona benchi la ufundi la Young Africans nao wamekuja kuangalia mechi.
Tofauti ni hivi, sawa. Mwalimu wa Simba jana anaijua Yanga Afrika imemfunga mara 6 mfululizo na nusu. Si umeelewa? Kwa hiyo yeye kuja kuisoma Yanga Afrika sio shida. Ila leo kocha wetu kaja kuangalia Mlandege ni mchezaji gani mzuri tumchukue.
Imekuwa ni taratibu yenu.
Sisi ni utaratibu wetu wa Zanzibar, wanajua mpira. Kwa hiyo sisi kuja kuangalia wachezaji Zanzibar, hiyo ni kariba yetu Yanga Afrika. Ndio maana tumekuja kuangalia wachezaji. Nimemwona Aguero top player. Yule ni mchezaji ambaye anapaswa kucheza ligi kuu ya Tanzania bara. Nimemwona yule dogo namba 6 alikuwa anacheza pale akatolewa yule namba 40 mgongoni. Anaitwa nani sijui? Jamali. Yule dogo ni fundi wa mpira, ni mchezaji mzuri, sawa? Anahitajika kulelewa katika timu ambayo inajua kumwandaa mchezaji. Sio umeelewa? Lakini pia nimeona kuna mchezaji mmoja alikuwa yuko juu pale, namba Mbappe, ni mchezaji mzuri, top player kabisa. Kwa hiyo Yanga Afrika tumekuja kuangalia ni wachezaji gani ambao tunaweza kufanya nao kazi siku za usoni.
Baraka, mnaenda kucheza game back to back kwa maana dabi ya Kariakoo.
Tamu hiyo.
Sikumbuki nimeshuhudia ama nimesikia game hizi zikichezwa kwa namna hiyo.
Ndani ya wiki moja.
Huogopi
Ndani ya wiki mimi naogopa. Kikosi changu nilichokuwa nacho Yanga Afrika mpaka sasa hivi NBC Premier League, sawa? Na wachezaji wanne kati ya wachezaji watano ambao ni goal contenders. Sio umenielewa? Yaani wote wana 7 plus goals. Nani anao? Nani anao? Na viungo ambao mpaka sasa wana 5 plus goals. Nani anao? Na viungo ambao wana 6 plus assist. Nani anao? Hiyo ndo Yanga Afrika. Sasa hawa wamecheza na Mlandege leo. Waje wakutane na Yanga Afrika wa moto. Mimi nilikuwa nimewatega, niliwaambiaje unajua? Mkifungwa na Mlandege mmetukimbia. Mwisho wa siku akataka kujifanya wao miamba, hawatukimbia, alafu wanaujua mziki wa Yanga Afrika sio mzuri. Sasa tutakutana nao tarehe 29.
Baraka.
Tarehe 29. Tarehe 29 inaitwa Bandika Bandua. Napiga Tanzania visiwani, napiga Tanzania bara.
Unasemaje? Unasemaje?
Bandika Bandua.
Pengine Clatous Chota Chama baada ya kutoka kwenu anakuja na mbinu zote.
Sasa ngoja nikuulize swali. Wewe sasa hivi una miaka nadhani kwenye 29 30, sawa? Clatous Chota Chama ushamshuhudia zaidi ya miaka 13. Si umeelewa? Kuna nini pale? Wewe una Chama, mimi nina Okello mwenye assist 6 na magoli 4. Assist 6 magoli 4 na kaingia kwenye ligi hii mzunguko wa pili. Chama ana assist ngapi? Chama na magoli mangapi? Swali dogo tu hilo. Yanga Afrika hiyo. Sawa, bado nina Depu. Sawa, bado nina Dube. Ndugu yangu mimi njoo njoo njoo, usiongelee mbali. Usiongelee. Huyu njoo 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 ukae karibu na Baraka Yanga, njoo. Njoo.
Jeshini.
Mimi naitwa Baraka.
Ndege kashindwa kufua dafu.
Hapana, walichofanya kiota changu wameenda kukitia mavi. Yaani wamemchukua kocha, wamemchukua na kipa, wamejua alichompa.
Jamani, cha bwana.
Mimi sina kwambia ukweli.
Watu wamenunua mechi.
Ah baba, wewe hujaona? Wewe umuone kwa kipa alichokifanya? Chama yuko na mpira kule, yuko na mabeki wawili, kipa unaenda kufanya nini?
So Chama.
Haya, kocha nakuuliza. Mchezaji kama yule namba 6 midfield, Gavi. Chama na miaka 49, Gavi na miaka 19.
Sema Gavi.
Baba, asante.